Hapa Msimbati bana kuna adha ya maji.
Maji watu wacha si nalala kitandani, wao ndio tafuta maji. Sasa kujua kenda kwenye maji kweli au mambo mengine, sababu unajua tena.
Tulikuwa tunatoka alfajiri kuacha wanaume zetu kitandani, tunaenda kufuatilia maji yaliko.
Sasa hivi tunashukuru serikali kwa kutupatia mradi wa maji.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza azma yake ya kumtoa mama ndoo kichwani kwa kuendelea kuidhinisha mabilioni ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji katika maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa upande wa wilaya na mkoa wa Mtwara, kuna mradi mkubwa wa maji wa Mitambo Msimbati unaogharimu shilingi bilioni 2.1 unaotekelezwa chini ya RUWASA ambao ukikamilika utahudumia kata tatu ambazo ni Madimba, Tangazo na Msimbati. Faida Online TV tumetembelea kwenye kijiji na kata Msimbati na kuzungumza na wananchi. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV.
Hapa Msimbati bana kuna adha ya maji, tena si ndogo, ni kubwa tu. Kama si ambao tumejenga huko mbele ambako kunaenda mji hakuna kabisa maji, kwa maana maji tunategemea huku bondeni. Lakini sema tunaishukuru serikali, tunaona kuna maandalizi ya mradi wa maji mpaka sasa tunaona kuna hatua ya kuridhisha. Tukiangalia pale sim tank inajengwa kwa hatua mzuri, lakini pia koki zimejengwa, mitaro ya mabomba wamefikia iko fresh. Kwa hiyo labda tuiombe serikali ituongezee hamasa ili mradi uweze kukamilika mapema iwezekanavyo, tuweze kupata maji, tuweze kumwemweleka.
Tulikuwa tunachelewa shule, siku nyingine nguo hatufui, tunapata shida ya maji. Sasa hivi tunashukuru serikali kwa kutupatia mradi wa maji. Tutawahi shuleni, tutafua nguo zetu.
Maji sasa tunapata visima vya nini vya kuchota ndoo, tulikuwa tunapata tabu sana sababu kwanza kungojea maji yenyewe hayaji kwa wakati. Yakiisha kipindi cha kiangazi kile kwa maji yanaenda kama kabisa kwa hayapo, yani hayapo kabisa ni. Lakini sasa hivi alipokuja mradi hapa tunafurahi sana ni. Kupata maji kwa wakati.
Lakini vipi wanawake zenu pengine walikuwa hawawachi peke yenu, mnalala kitandani, wao wanaenda kuhangaikia maji?
Ndio walikufanya hivyo hivyo, na maji watu wacha si nalala kitandani, wao ndio tafuta maji. Sasa kujua kenda kwenye maji kweli au mambo mengine, sababu unajua tena wanawake wengine wajanja janja.
Ishu ya maji tulikuwa tunapata mbali kweli maji. Tulikuwa tunaamka alfajiri kufuatilia maji ambayo yaliko. Mpaka ulipokuja mradi wa maji huu, tunashukuru tutaondokewa na plani zile za kutoka usiku kwenda kufuatilia maji yaliko. Ndoa zetu zilikuwa zinayumba. Tulikuwa tunatoka alfajiri kuacha wanaume zetu kitandani, tunaenda kufuatilia maji yaliko. Wengine hawatuamini kama tulikuwa tunaenda kufuatilia maji.
Ujenzi unaenda kwa kasi kadri jinsi tunavyowezeshwa, basi unaenda kwa kasi na unakamilika, utakamilika kwa wakati. Yeah.
Ni mtu wa store. Kwenye swala zima la utunzaji wa vifaa vipi, wananchi wanawapa ushirikiano vizuri, hakuna shida?
Wananchi wako vizuri sana, kuanzia viongozi wa kijiji, kata, nani wote wako vizuri, mpaka wote wa wilayani tuko vizuri, tunashirikiana nao vizuri sana.
Kwa upande wa ujenzi wa tenki linalojengwa kwenye kijiji cha Ngoji kata ya Madimba, maendeleo ni mazuri. Naye meneja wa RUWASA wilaya ya Mtwara Injinia Hamisi Mashindike amesema mradi huo tayari umefikia asilimia 75 na unatarajiwa kukamilika mwezi wa 8 mwaka huu.
Tuna mradi ambao tunatekeleza Mitambo Msimbati ambapo unagharimu kwa kiasi cha shilingi bilioni 2.1, na kwa sasa mkandarasi amefikia asilimia 75 ya utekelezaji wa mradi, na tunategemea mradi huu ukamilike tarehe 18 mwezi wa 8 kulingana na muda ambao ameongezewa mkandarasi. Kwa sasa kasi ya ujenzi kama ulivyoiona inaendelea vizuri, na mpaka sasa vijiji vitatu vimeshaanza kunufaika na huduma ya maji. Tunategemea mwishoni mwa mwezi wa saba huu, mwezi wa sita au katikati ya mwezi wa saba atakuwa amemaliza ujenzi wa structure kwa maana ya matenki pamoja na viluo. Kazi ambayo itabakia ni uunganishaji sasa wa maji pamoja na viungo vya bomba kwenda kwenye vituo vya kuchotea maji pamoja na kupeleka umeme kwenye chanzo cha Mgoji.
Hakika serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma hii ya maji safi na salama, tukianzia juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, lakini pia hata wale ambao wameweka hapa chini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wananchi wa chini kabisa. Lakini pia kongole kwa ndugu zetu wa RUWASA wilaya ya Mtwara, wamekuwa wakiupiga mwingi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hii kikamilifu. Kutoka hapa kwenye kijiji hiki cha Msimbati, kata ya Msimbati, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV. Asante na kwaheri.